Tukisalia na masuala yanayohusu afya, mwenyekiti wa baraza la magavana Ahmed Abdullahi ameshtumu wizara ya afya kwa kutoshirikiana na serikali za kaunti kwenye utekelezaji wa bima ya afya ya jamii SHA. Wakizungumza huko Naivasha, magavana wamesema wizara ya afya inaingilia majukumu ya serikali za kaunti na kuvuruga mpango wa SHA kwa kuchelewesha malipo kwa hospitali zinazotoa huduma. Waziri wa afya Aden Duale, hata hivyo, amesema wizara yake inaangazia upya mbinu ya kuongeza mgao wa fedha inazolipia.
Indiscriminate and unilateral closure of hospitals and downgrading of the same. Since SHA, the MOH at Afya House has become too powerful. It's like they're running our hospitals from Afya House. Downgrading, regrading. There's even no consultation.
If something is rejected, right now there is no follow-up mechanism. That means there is no appeal. So we are now dependent solely on one person to make a decision, or maybe it's a team of people who make a decision.
We have listened to cancer survivors, cancer patients, parents, leaders. So there's something we are doing in line with the benefit and advisory, tariff, benefit tariff and advisory panel. And we want to get feedback from all of you on how we can all make sure we have a more sustainable health care delivery for our citizens.